Majina yangu naitwa Sala Daniel, ukiniita Sala Bonge utakuwa hujakosea sana. Amen. Leo tuko na mada nzuri sana ambayo tutaweza kutambua mke mwema ni nani. Na leo niko na wageni hapa tukiwa na kitu kizuri ambacho utakiona hapo baadaye. Nadhani wangejitambulisha kwanza ili uweze kuwafahamu kwa majina yao. Karibu sana kaka.
Mimi kwa majina ninaitwa Samuel Panga, ninasali Mlima Moto, Mikocheni B.
Amen. Karibu.
Kwa majina anaitwa Noela Bendera, ninasali kanisa la Mlima wa Moto.
Amen. Kwa majina naitwa Kelvin Mvamba, ni kijana wa Mlima wa Moto na niko hapa kanisani pia. Amen.
Kwa majina yangu naitwa David Charles, David Pamba Fashion, niko chini ya mbeba maono Bishop Rose Mgeta, Sauti ya Sifa.
Amen.
Haleluya. Kwa majina naitwa Violet Mwagange, ninaabudu hapa Mlima wa Moto, nipo katika kikundi cha Praise and Worship Team. Karibuni sana.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Atuganile Makusama, Mrs. Makusama, ni mama mchungaji. Karibuni sana Mlima wa Moto. Nawapenda.
Jina langu ni Sandra Filipo Sebukili, nipo chini ya Bishop Rosemary Mgeta, mbeba maono, ni mwinjilisti, ninawapenda, karibuni sana Mlima wa Moto.
Nadhani kama ambavyo umewasikia wamejitambulisha, wataweza kukueleza kila mmoja vile ambavyo anamfahamu mke mwema. Naamini utapata kitu cha kujifunza, usitoke hapo, baki hapo hapo mpaka mwisho wa kipindi. Habari zenu mabibi na mabwana.
Nzuri.
Nzuri. Karibuni sana.
Asante sana.
Leo tutakuwa na mada nzuri sana ambayo inasema kwa habari ya mke mwema.
Yes.
Mke mwema ni nani? Watu wengi wamekuwa wakizungumzia sana kwa habari ya mke mwema. Je, mke mwema ni yule ambaye anamcha Mungu sana, anafunga sana, kila ibada yuko kanisani, yamkini anakuwa na ratiba zake mwenyewe. Je, mke mwema ni yule ambaye anafanya kazi vizuri, amejiajiri, yani ana miundombinu kiasi kwamba yani anafanya kazi zake vizuri. Au mke mwema ni yupi? Ni yule ambaye Mungu kamuumba vizuri kiasi kwamba ni akipita unasema yes, is somebody passing, umenielewa? Au mke mwema ni yupi? Kwa vile ambavyo unaelewa, natamani tusaidiane, tueleweshane hapo. Habari ya mke mwema ni nani? Ni yupi? Karibu.
Mimi kwa upande wangu ninavyoona na kwa jinsi ninavyoelewa, mke mwema ni yule ambaye anasikiliza kwanza ushauri wa mume wake. Ni yule ambaye anatanguliza familia yake, anatanguliza mume wake, watoto wake, nyumba yake, anaonesha upendo wa dhati kwa familia yake, na ni mtu ambaye kwa jambo lolote lazima aangalie kwanza ushauri wa mume wake anasemaje, watoto wake, yani aelewane, akae mume wake anasemaje kuhusu watoto, kuhusu nyumba, kuhusu mipango. Kwa mimi ninavyoelewa ni mtu wa namna hiyo.
Lakini kumekuwa na challenge nyingi, watu leo wanalalamika ni ndoa, wanalalamika ndoa. Unahisi ni kwamba wamekosekana watu wenye kusikiliza ushauri wa mume wake au mtu mwenye kutanguliza familia yake, wamekosekana kabisa, ndio maana kumekuwa na migogoro na shida nyingi kwenye ndoa?
Inawezekana mimi hilo nakubaliana na wewe. Kwa sababu gani? Sasa hivi wanawake wengi, yani asilimia nyingi ya wanawake wengi hawaheshimu waume zao. Yeye anachoangalia ni kwamba huyu mtu ni mume wangu, lakini yani hamsikilizi.
Yaani ni heshima ipi? Ni heshima ipi ambayo mke mwema anapaswa kuwa nayo? Ni heshima ipi ambayo unaona kwamba imepungua? Ni heshima gani?
Kwanza kumheshimu mume wake.
Yaani anamheshimuje? Anamheshimuje kwamba anampigia magoti, anafanyaje yani kiasi kwamba yani imekuwa ni changamoto kwenye ndoa?
Kwamba Mi hapo ni kwamba ninachomaanisha ni kwamba yeye kama yeye huyo mke mwema, mume ni kichwa. Ndio yeye yani hawezi kuitwa mke bila kuwa na mume. Unaona? Lakini yeye inabidi chochote ambacho anataka kufanya katika familia, aidha ni biashara, kuhusu mambo ya nyumbani, amsikilize mume wake. Lakini wanawake wengi sasa hivi anajiamua yeye mwenyewe. Anatoka anaenda sehemu, anaenda kufanya biashara ambayo hajakubaliana na mume wake. Anaenda kutembelea marafiki zake huko ambao hata mume wake hajui. Anaenda kutembelea, anaenda sehemu ambayo mume wake hata hajui. Hiyo ni kitu ambacho
Okay. Kwa hiyo heshima, yani heshima ni kushindwa, yani vile ambavyo unajiamlia mwenyewe kwenda kutembelea rafiki zako, unavyoamua mwenyewe kwenda kufanya biashara zako, ndio heshima ambayo inakuwa imekosekana, ndio maana ndoa zinakuwa na migogoro.
yes, ndio, ndio hiyo.
Unajua ikoje?
Mm.
Ndio maana kwanza Biblia yenyewe inauliza kwamba mke mwema ni nani awezaye kumfahamu?
Mm.
Ni sawa. Biblia yenyewe inauliza kwamba ni mke mwema ni nani awezaye kumfahamu? Kwanza hilo ujue kwamba hapo Mungu mwenyewe alishaweka kama ni question mark, yani Alama ya kuuliza. Umeona bwana? Kwa hiyo kwamba ndio maana mpaka leo hii tumeona kwamba kuna, si kwamba wanawake wote wanafaa kuwa wake wema. Umeona bwana, kwamba tumeona vitu vingi sana vinatokea leo hii, familia zinayumba, au labda kabla mtu hajaolewa anaweza kaa labda unamuona kwa macho unajua huyu anafaa kuwa mke mwema, lakini akishaingia ndani ya ndoa tabia nyingine zinakuja kufanyeje? Zinakuja kutokea. Aidha labda mwingine yule mke alikuwa kwa sababu tena uhitaji wa kuolewa apate mume, labda tabia fulani za asili alikuwa anazificha, lakini tayari akishaingia kwenye ndoa zile tabia zinabadilika. Mwisho wa siku, ndio maana hata Mungu mwenyewe akauliza katika Mithali akamwambia, mke mwema ni nani awezaye kumfahamu?
Unataka kuniambia kwamba kaka, yani kuna mtu anataka tu aonekane kwamba ameolewa lakini hana uhitaji wa kuishi kwenye ndoa?
Ya, wapo wengi tu. Sababu mfano leo hii mwingine mwanamke mwingine anaolewa si kwamba anaolewa kutimiza matakwa ya Mungu. Mwingine anaolewa tu ili aonekane kwamba anaolewa kwa sababu umri umeenda, aidha labda kwa sababu labda kaona marafiki zake wengine wameolewa, yeye bado. Sasa naye anapotokea mtu mwingine yoyote ile, mwanaume anakuja anakubana, mimi nataka nikuoe, lakini kumbe sifa ile ya kuwa mke mwema alikuwa hana.
Lakini mwanaume pia unapaswa kutambua kwamba mke mwema ni yupi. Ndio maana nikasema kwamba kwa nini sasa kama uliona kwamba ni huyu mtu anaenda na fasheni, huyu mtu yupo tu kwamba yani angalau aonekane kwamba yani awaonyeshe wadada wenzake, aonyeshe watu wengine kwamba ana uwezo wa kuolewa na skai kwenye ndoa. Unataka kuniambia kwamba wanaume wanashindwa kutambua mke mwema? Au na yeye anakuwepo kwamba nataka tu nioe tuoane, watu waone ndoa alafu tuachane.
Kutambua kwanza lazima ukishakuwa katika hatua ya kumtafuta mke mwema lazima kwamba umshirikishe Mungu.
Inaweza ikawa sahihi.
Unaelewa? Japo watu wengi leo hii au vijana wengi wanaingia kwenye ndoa kwa matamanio tu ya mwili kwa sababu ya kuwaka tamaa, yaani miemko. Unajua miemko, kwa sababu shamuona binti mzuri mrembo kama wewe hapo, anajua huyu anafaa kuwa mke. Lakini kumbe alikuwa hana sifa hiyo. Umeona bwana?
Okay, kwa hiyo mpaka hapo ni kuna ndoa za mihemko, kuna ndoa ambayo imepangwa na Mungu.
Yes.
Na kuna sasa hiyo mihemko inakuwaje? Kwa sababu naona ndio je, ni hizo tu zenye mihemko? Mbona kuna wengine ambao anakuwa unamuona kabisa, kwa mfano makanisani tunao watu ambao tuna ushuhuda nao kwamba ni mtu ambaye alikuwa ni mwombaji kiasi kwamba Mungu alishindwa kumuonyesha kwamba mke mwema mpaka ndoa yake inakuwa na migogoro. Unaona? Je, hiyo mihemko ni hizo tu? Mbona naona kama ni asilimia kubwa sana ya ndoa zinakuwa na shida. Je, ni hizo tu za mihemko au na hata wengine ambao wanaona kwamba ni mke mwema bado kunakuwa na shida? Ni nataka kujua yani ni yupi mke mwema ambaye
Naomba nisaidie kidogo. Sio kwamba kila ndoa inaachika sababu ni mke. Kuna pale ndani kuna watu wawili, mtu mke na mtu mume, lakini kwa sababu tunazungumzia kuhusu mke mwema. Mke mwema kwanza inabidi awe mcha Mungu, awe na hofu ya Mungu. Kitu cha pili awe mnyenyekevu. Kitu kingine, mke mwema inatakiwa yeye ajue kuatamia maono ya mume wake.
Maono ya mume wake.
Yes, kwa sababu maono ndio kila kitu katika familia.
Lakini tuna wachungaji leo nao wana migogoro ya ndoa vipi? Wao na wao hawakuweza kutambua mke mwema au huyo, okay, tuseme kwamba imeharibika kwa sababu ya mume.
Mimi naona
Kwenye kiapo cha ndoa wanaambiwa kwamba wavumiliane katika tabu na shida, si tu mwanamke, ni mwanamke na mwanaume waweze kuvumiliana. Je, hao watumishi nao wameshindwa kuvumilia? Hao wanaume ambao nao wamesimama yani sijapata point kamili. Karibu.
Okay, mimi ninachotaka kuongezea hapo, kwanza kabisa, pamoja na kwamba watu wanakuwa wanaishi wanapendana, lakini pia yupo shetani. Lakini kitu kingine, wanawake especially hao wanawake wa mjini wameshindwa kulitambua kusudi lao kuingia kwenye ndoa. Wengine tunaingia ni kwa sababu umri umeenda, wengine tunaingia ni kwa sababu zetu binafsi.
Kwenye ndoa. Lakini kijijini nako kuna migogoro. Nimeona juzi kuna clip moja niliona. Ni mwanaume anampiga mwanamke kiasi kwamba ni nyoka, ni mnyama, yani ni anapiga. Na huko kijijini nako kuna shida napo, sio tu mjini na nini umri. Ni nini tatizo?
Unajua, ngoja kwanza. Unajua kuna mtu mwingine anaoa kwa shinikizo labda la wazazi. Si unaelewa? Yaani unajua hapa tunachoongelea kwamba ni mke mwema na kusudi la Mungu. Unaelewa? Ndio maana chanzo cha migogoro ya leo hii au kutokupata wake wema, naweza kusema kwamba ni dhambi ile ambayo ilitendeka pale katika bustani ya Eden. Wakati ule Adam, Mungu alishamweka hapo, akamwambia bwana Adam, wewe ni sehemu yako ni hii hapa. Umeona bwana? Alipomweka mahali pale akampa na mipaka, bwana, Kula tunda mpaka hapa, ili usivuke mipaka, usije ukala haya huko. Na ukila, ndio maana mpaka leo baadaye akampa mke. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari kama 18, anasema si vema mtu huyu awe peke yake. Nitamfanyia nini msaidizi? Nitampa msaidizi wa kufanana naye.
Lakini samani, turudi kidogo kwenye shinikizo.
sasa ndio maana mpaka leo hii
Katika hali ya kawaida ukishakuwa na miaka 18 una maamuzi ya kufanya. Tuna mafundisho mengi ambayo yapo kanisani, tuna mafundisho mengi mengine tunayapata mitandaoni, umeelewa, kwa habari ya kujisimamia. Sasa kama ni sababu kuu kwamba ni shinikizo la wazazi kwamba wanatuambia ni lazima uoe binti wa kwa mtu fulani, lazima uoe binti wa fulani. Je, kwa nini usiwaeleze kwamba mke mwema baba mimi ninayemtaka ni huyu? Kwa sababu tayari una uwezo wa kumweleza mzazi kwamba mimi ni nini napenda na nini nataka. Kwa nini basi usimshauri? Na kama itashindikana pia kuna sheria. Kwa nini usimwambie kwamba hiyo kwamba baba hapa hapana, naona siwezi kwenda, ili kupunguza hiyo migogoro? Kwa sababu yote hiyo migogoro yamkini ni hata baba asiposimama inaonekana huyu bwana sio mke mwema, mke mwema ni yupi?
Kwanza kwa kwanza asili ya mke mwema huwa ndio watu wanaipoteza, na sisi wenyewe, yani in short jamii kama jamii ndio imepoteza asili ya mke kwa mtu ni ipi. Ila mimi ninachoamini na ninachokijua ni kwamba mtu anamjua mke kwamba huyu mwanamke ni mwema pale anapokuwa naye. Yaani mwenye mke ndiye anayejua uwema wa ule mwanamke. Kwa hiyo ukitaka kujua mwanamke huyu ni mwema kivipi, kuna aina ya mfumo ya mwanaume ambaye anatamani mke wake aishi. Kwa zile tabia za mwanaume fulani anayetamani mke wake awepo, yule ndio anakuwa mke mwema kwake, kwa sababu ndio asili yake. Lakini watu wa nje ambao wanatazama nje, wao wanaona ule mwenendo wanaoenda sio sawa na wao, ndio anapelekea sasa kutengeneza sifa ya kuwa na wanawake huyu, kutengeneza matabaka ambayo anafikia level ya kwanza tuanze kuona kwamba kuna type ya wanawake wako hivi na kuna type ya hivi. Lakini kwa uelewa tu mchache, kuna baadhi ya vitu ambavyo wanaume wengi wanatamani kuwa navyo, hata mimi pia ningetamani kuwa navyo kwa mwanamke ambaye nakuwa naye. Sifa namba moja, lazima mwanamke awe mcha Mungu. Haijalishi ni Mkristo au ni Muislamu, lakini awe na hofu ya Mungu ndani yake. Alafu ndani ya sifa ya mwanamke kuwa mwanamke mwema, lazima awe na kipengele chenye upendo ndani yake. Si kwamba ananipenda mimi au anampenda mwanaume au anampenda nani, lakini ana upendo juu ya familia inayomzunguka. Awe ni upande wa baba, iwe ni upande wa nani wa baba wa mwanaume au upande wa ndugu zake wale, au watu wa namna jamii inayomzunguka, ile ya upendo anaokuwa nao. Alafu awe ni mtu ambaye anajua kuyajua matatizo, yani ajue sababu ya mume wake kumpendea kwanza. Akiwa anajua kitu gani ambacho kilimpelekea yule mwanaume akampenda, ni rahisi kutengeneza yani kuishi sawa sawa na yule mwanaume anavyotaka. Mwisho wa siku kuondoa migogoro.
Sasa kwa mfano mwanaume anakuja kuniambia Sara, naomba uwe mke wangu wa ndoa. Lakini the way ambavyo najaribu kukuambia kwamba ni nini kimekupa ujasiri wa kuniambia, pengine usiwe mwazi kuniambia mimi. Halafu pili umesema kwamba ni yule mwanamke ambaye anaweza kumsikiliza mme wake. Je, mme anayeniambia nisifanye kazi na umeambiwa kwamba mke mwema sio atakiwa afanye kazi. Mume ambaye ananiambia nisiende kanisani, mume anayeniambia nisiende kutembelea ndugu zangu, yamkini vipi hapo na penyewe napaswa kufuata ili niwe mke mwema au napaswa kufanyaje?
Sasa inategemeana na kipindi nyie mnaanza kuapproachiana. Mimi si mtu wako ambaye unamjua wewe, type ya mwanaume ambaye ulihisi unatamani kuwa naye, ulikuwa unamuona mapema. Na aina mwanaume anayekuja kuapproach wewe au kukutongoza wewe kwamba unafaa kuwa mke wangu, anapokuambia kwamba bwana anatamani uwe mke wangu, pale reaction zinapoanzia, neno upendo linapochukua nafasi kuonyesha, pale ndipo unapojua aina ya type ya mwanaume unaenda kuwa naye. Kwa hiyo wewe mwenyewe utajua kabisa huyu mtu naenda kuwa naye ni mtu wa level hii na level hii. Kwa hiyo kabla hujafika kwenye ile level ambayo ni mbaya, nao sehemu ambayo wewe unaniambia hatamani uende kazini, hatamani ufanye hiki. Mimi asipotamani uende kazini, kuna vitu ambavyo anavijaza nyumbani ambavyo havikuletei effect kwako, havina matatizo kwako. Lakini kama kuna kasoro, lazima ujue jinsi ya kuzitengeneza mapema, sio kwa mgogoro. Unatengeneza kabla.
Okay, sawa, ni vizuri. Lakini kuna ile mwanaume anavyokuja kukuapproach atakutoa out. Kwa mfano, labda kila weekend utanipeleka mahali fulani. Na mimi kwa sababu napenda kwa habari ya kutoka out, nikajua huyu ni mume ananifaa. Lakini ninapokuwa ndani ya ndoa usiponitoa out, je, niendelee kuvumilia tu ili nionekane mke mwema au nifanyeje? Kwa sababu umekuja ukiwa unanionyesha upendo zaidi, unanitoa out, unanipeleka sehemu fulani. Sasa hizo zinapomisi pia mimi naona pia wewe kama sasa mbona imekuwa tofauti? Niendelee kuvumilia tu ili niwe mke mwema unifanyeje?
Wewe mwenyewe before, kabla hazijaanza kuisha, Ni kitu gani ambacho kilikuwa kinatendeka kwa yule mwanaume mpaka anakutoa out, lakini na mlikuwa mnatoka out kwa vipengele vipi na sababu gani ambazo zinasababisha yeye asistopishe kutoa wewe out. Ukishatambua ni sababu ipi na kipengele kipi ambacho kinakupelekea utoke out, haiwezi kukuletea hitilafu. Lakini kama una uhakika wewe ni lazima wewe mwanamke unayekuwa na mwanaume ndani ni lazima kujua mme wako ana hatua gani, mme wako anaelekea wapi.
Pengine uniambii kazi ni ile ile, biashara ni zile zile.
Even if hakuambii jambo lolote, lakini kuna ile neema ambayo Mungu amewapa wanawake, hiyo ni ya pekee yao ambao hauwezi kuikuta kwa kila mtu. Mwanamke huyu ana neema yake, ana neema yake. Unapewa neema kutokana na mwanaume anayekuja kwako. Kwa wewe kabla mahusiano yako yalikufanya umjue mwanaume unayetakiwa kuishi naye. Kwa hiyo kuna neema ambayo unakuwa nayo ndani mwako unayoweza kuisolve. Hata mgogoro ukitokea unajua jinsi gani ya kusurvive na yule mwanaume. Kwa hiyo unakuwa unavijua matatizo yote hayo.
Sasa okay, mimi nimekufahamu wewe kwamba ulikuwa mwazi kwangu unanieleza. Tumekuwa ndani ya ndoa, umetoka kazini umekasirika, hutaki kunishirikisha. Labda inatokea unafika saa 8 usiku nyumbani, haujaniambia sababu, na mimi najua kazi yako inaisha saa 7, inaisha saa 8, inaisha saa 10. Imetokea kwamba labda umesafiri bila kujua. Mimi napaswa kuwaje mke mwema ili niwe mke mwema kwako? Nataka nifanyeje katika hivyo?
Yaani means mpaka nafikia stage ya wewe kwamba mwanaume anatoka anakuja mida fulani, alafu ndani mwako kunaonekana hakuna amani, tayari hakuna upendo humo ndani. Means kuna mgogoro ambao upo. Kwanza ili uwe mke mwema kwa mtu lazima ujue huo mgogoro mnausolve vipi. Kwa kama kuna mgogoro ndani ya familia hapaonekani mume mwema wala mke mwema hapo. Kwa la kwanza lazima mjue nini chanzo cha ule mgogoro unaokuja ndani mwako. Kama mwanamke lazima ujue source ya ule mgogoro, sababu inayopelekea mimi na mume wangu saizi mume wangu anachelewa kuja, saizi mume wangu ana nini nje, kuna nini, kazi iko hivi, kuna mgogoro hivi. Mbona mwanzoni kabla hujafika huko alikuwa achelewi kuja? Lazima utengeneze mfumo wa wewe kwanza. Kuwa yani mwanamke mwema huwa anajua changamoto inayokuja mbele kwa mume wake. Yaani anajua kabisa hatua zinazofuata ni zipi za mume wake. Kwa hiyo lazima awe anawahi mapema kuzisolve kabla hazijafika. Nyakati zingine zinawakuta, lakini anajua wapi mlango wa kutokea kwa sababu ashamjua mtu sahihi, yani mtu mume wake anajua malango yake na njia zake zote. Kwa hiyo lazima ujitahidi kuwa, yani ukishaona situation ya mume anachelewa kuja, anafanya hivi, anafanya hivi, ni mgogoro tayari kwenye familia. Hiyo haiwezi kutengeneza sifa ya wewe kuwa bora tena mke mwema. Kwa sababu tayari ndani kwenu kuna mgogoro. Kwa hiyo lazima mjue jinsi ya kusolve mgogoro kwanza, alafu ndio sifa ya mke mwema inaweza kuchukua nafasi yake.
Anyway, tuko na mama mchungaji pamoja na mzee wa kanisa. Sisi tutaanza na mzee wa kanisa afu mama mchungaji ili watufafanulie kwa habari ya mke mwema. Karibu.
Asante. Mke mwema anatoka kwa Mungu. Tunakuwa tuna matatizo mengi ya kifamilia, watu hawaelewani, makelele. Umeshuhudia hadi ndoa za wachungaji pia hazina amani.
Kweli.
Watu wanaomba, naomba nimwache huyu mwanaume, simtaki, kwa sababu ya kuwa hakuna maelewano kati ya baba na mama. Na yale maelewano yanaenda kuambukiza familia inayoona kwamba hapa nyumbani hakuna amani. Shida imekuwa kubwa sana. Tumekuwa kwa wanawake, imekuwa kuna tabia ya kuangalia sana mitandao. Wanaume wanalalamika, mwanamke ukifika nyumbani ana simu, anachati.
Mzee wa kanisa, sijakuelewa mitandao kwa maana ya mke mwema haruhusiwi kuwa na Facebook, haruhusiwi kuwa na WhatsApp.
Vyote anaruhusiwa, lakini vina muda.
Tatizo lina
Kuna muda baba kaja, unatakiwa muandalie ale. Baba za saa hizi nzuri, za kazi nzuri. Umeshuhudia mtu anampa mtu mguu kwa chakula. Chakula chako hicho ndo ameachiwa hicho.
Lakini kwani mzee wa kanisa, kwani mume wangu amefika, nimempokea, nikamwekea pale chakula. Akiwa anakula mimi nikaendelea na habari zingine ambazo zinaendelea. Kuna ubaya? Kuna tatizo?
Ubaya upo, ubaya upo kwa sababu basi ndio maana ukiwa nyumbani au hata makanisani kabla mjaoana, ndio maana kuna mafunzo mnapewa.
Tatizo liko wapi? Nimeshampa chakula.
Wewe njoo baba, mama njoo, nyewe ndio mnafunga ndoa. Mafunzo wachungaji wetu wanatoa mafunzo kwa watu kwamba hapa inatakiwa uwe hivi, baba simama sehemu yako, mama sehemu yako. Lakini kinachokuja kuharibu, huwezi kumwona mwenzio kaingia saa 8, unamfungulia tu, mimi naenda kulala.
Kwa sababu
Napaswa kufanyaje? Napaswa kufanyaje hapo?
Karibu baba.
Amekuja amechelewa sasa
Karibu baba. Za huko nzuri.
Hapo hakupi ushirikiano unafanyaje?
Vipi, pole. Eh?
Kwa mfano hakupi ushirikiano unafanyaje?
Kwamba amechukia au yuko serious.
No, amechoka tu.
Eh.
Yani ndivyo alivyo, yani hajachukia. Na hakuna kilichomuudhi.
Ila ndo kachoka, lakini
Yani ndo anapaswa tu yani aende na mimi yani nimekusubiria tangu ambapo najua kwamba mume wangu yamkini kuna foleni, yamkini kuna kazi labda akapata ziada, lakini sasa anakuja yani hakupi ushirikiano. Hapo mke mwema anapaswa kufanyaje?
Unasimama kwa zamu yako.
Kufanyaje yani kwa zamu yangu kwamba nimwache au nifanyeje?
Lazima ujue nyakati.
Unajua shida ikoje?